Bismillahi rahmani rahim. Asalullaha tabaraka wa taala an yarzuqana ilman nafia wal amala salih wa an yaftaha lana futuha alarifin. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji ambao mnafuatilia halaka hizi ambazo lengo lake ni kutaka kufanya islahi, kutengeneza, kuwaeleza Waislamu yaliyokuwa ya sawa. Allah anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Mzuri zaidi wa maneno ni yule atakayewalingania watu katika maneno ya Allah katika njia ya sawa. Sasa tumeipata tena halaka yake ya tatu huyu Shia. Ndani ya halaka hiyo anathibitisha ya kuwa anathibitisha kwamba Abu Talib alikuwa ni Muislam, bali alikuwa ni sahaba aliyedhulumiwa. Na sisi halaka ya kwanza na halaka ya pili tumethibitisha kwa maneno yake mwenyewe Abu Talib kuwa yeye kilichomfanya asiwe Muislam ni kwa sababu aliogopea matusi. Lakini halaka yake hii ya tatu, katika yale tuliyoyasikiliza na tukayapata katika mazungumzo yake, hatukuona kigeni, isipokuwa kuna baadhi ya uongo tu ambao nataka niuweke wazi ili Waislamu waelewe ya kuwa Abu Talibi kweli alimsaidia Rasulullah, hilo halifichikani, lakini hakufa Muislamu. Lakini si hivyo tu, hata kuna Mut'im ibn Adi. Mut'im ibn Adi pia alimnusuru Rasulullah wakati Mtume anatoka Taif anafika pale Makka. Mtume alikuwa hajui nani wa kumpokea wakati anatoka Taif. Mut'im ibn Adi, pamoja na kwamba yeye ni kafiri, akaamua kumsaidia Rasulullah mpaka ile siku ya vita ya Badri, Mtume alipowateka makafiri, Mtume akasema, wallahi lau kana Mut'im ibn Adi hayyan, lau kama Mut'im angekuwa hai kisha akaniomba hawa mateka niwaache huru, basi ningewaacha huru. Manake kuna watu wengi ambao walimsaidia Rasulullah lakini walikuwa si Waislamu. Sasa katika mazungumzo yake kuna hadithi ambazo zimethibiti katika Sahihu al-Bukhari pamoja na Sahihu Muslim na vitabu vingine visivyokuwa hivyo ambavyo tumevitaja. Hadithi hizo zathibitisha kwamba Abu Talib hakufa Muislamu, bali alikufa katika dini ya wazee wake. Na si vitabu vya sunna tu kwamba ndio vyasema hivyo, bali hata vitabu vya Mashia pia vyathibitisha hilo. Na yeye katika mazungumzo yake, kama mtakavyokuja kuona, anasema kwamba hizi ni njama za Bani Umayya. Sasa kabla sijafika huko, kuna pahala amesema kwamba riwaya zinazosema kwamba Abu Talib alikataa kutamka shahada, riwaya hizo ni batil, si za kweli, kwa sababu hii ambayo ameitaja.
Tuingie katika kutaja aya ambazo kwamba wamedai kwamba ziliteremka kuhusiana na kadhia ya Sayyidina Abu Talib. Amepokea al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi hadithi nambari 3884 na al-Imam Muslim hadithi ya 24 an Ibn al-Musayyab an abihi, impokelewa kutoka Ibn Musayyab kutoka babake, anna Aba Talib, ya kwamba Abu Talib lamma hadaratuhu alwafatu, mauti yalipomfikia, dakhala alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwaya yasema mtume aliingia kwake kwa Abu Talib, wa indahu Abu Jahl, na akiwa hapo Abu Jahl, yani akiwemo Abu Jahl hapo na Abu Talib. Faqal, mtume akanena, ay ammi, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah.
Kalimatan uhajju laka biha inda Allahi, hiki ndio kilma ambacho kwamba nitakutetea kwacho mbele ya Mwenyezi Mungu. Yani riwaya yasema kwamba Mtume akaingia kwa Abu Talib akamwambia, sema la ilaha illa Allah, ili neno ambalo kwamba ukilisema nitakutetea basi kwa Mwenyezi Mungu, ukilisema ili utakuwa Muislamu. Riwaya yasema faqala Abu Jahlin wa Abdullah ibn Abi Umayyah, Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Umayya wakasema, ya Aba Talib, ewe Abu Talib, targhabu an millati Abdul Muttalib, unaiacha mila ya Abdul Muttalib. Yani madhanisho ya hii riwaya ni kwamba hapo Abu Talib alikuwa bado ni mshirikina, lakini katika madhanisho ya hii riwaya ama yanayofahamika katika hii riwaya ni kwamba Abdul Muttalib pia alikuwa ni mushrik. Riwaya hatari sana. Falam yazala yukallimanihi, hawakuacha kuwa anamzungumzisha maneno hayo, hatta qala akhira shay'in kallamahum bihi, mpaka akasema kitu cha mwisho kabisa ambacho kwamba aliwazungumzisha kwacho, ala millati Abdul Muttalib, mimi nitasalia kuwa katika mila ya Abdul Muttalib. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume akasema, la astaghfiranna laka, nitakutakia msamaha wewe, nitakutakia msamaha wewe, ma lam unha anhu, muda wa kuwa sijakatazwa kukutakia msamaha. Fanazalat, ikateremka, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Yani ma kana linnabiyi walladhina amanu, haitakikani kwa nabii na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikina, wawatakie msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama wakiwa hawa washirikina ni watu jamaa zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwabainikia wao, annahum ashabul jahim, ya kwamba hao washirikina ni watu wa motoni. Wanazalat, riwaya yasema pia ikateremka, innaka, hakika yako wewe, la tahdi man ahbabta, huwezi kumwongoza yule unampenda. Yani ikateremka pia hii aya kumwambia Mtume huwezi kumwongoza yule unayempenda. Ndio mwisho wa kunukuu riwaya. Awalan, riwaya hii mpokezi wa riwaya hii kutoka kwa Ibn al-Musayyab au Ibn al-Musayyib ni Az-Zuhri. Na hapa talibul ilmi au ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kuwa makini sana nitakayosema. Aliopokea riwaya hii kutoka kwa Ibn al-Musayyib ni Az-Zuhri, na Az-Zuhri ni Umawiyul Mashrab, alikuwa ni mtu ambaye kwamba yupo katika mirengo ya Kibani Umayya, yani yamaanisha kwamba kana nasibiyan, alikuwa ni katika nawasib, maadui wa Ahlul Bait.
Hapa katika nukta hii aliyoizungumza huyu ya kwamba hadithi ipo katika Bukhari, Abu Talib alipojiwa na umauti, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia atamke shahada, lakini alikataa. Mzungumzaji huyu anasema hii hadithi si ya kweli kwa sababu msimulizi wa hadithi hii anaitwa Zuhri, na Zuhri alikuwa anawachukia Ahlu Baiti. Manake hapo twapata sura hii, kwa maana maneno ya mgomvi hayachukuliwi. Zuhri ndiye anayesimulia hii hadithi ya kuwa Abu Talib aliambiwa na Mtume atamke shahada, alikataa. Na Zuhri yeye alikuwa anawachukia watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo si kweli hayo maneno, licha ya kuwa anakubali kwamba hadithi ipo katika Bukhari. Sasa sitaki kueleza maneno mengi, hebu tuje kwa wanaochuoni ulamaul jarhi wa ta'dil, nini wanasema? Mfano kwenye kitabu Tabaqatul Kubra cha Ibn Saidi anasema wa kana Zuhri thiqatan kathira alhadithi.
Zuhri alikuwa ni mtu thika, lakini pia alikuwa ni mwingi wa hadithi. Rejea kitabu Tabaqatul Kubra. Lakini pia Ibn Hibban asema Zuhri jina lake anaitwa Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihabi Az-Zuhri Al-Qurashi, raa asharatan min ashabi nabi, aliwaona 10 katika masahaba wa Mtume. Wakana faqiha, na alikuwa ni msomi kweli kweli. Anasema Alimamu Dhahabi, Az-Zuhri a'lamul huffadhi, yeye alikuwa ndiyo mtambuzi zaidi katika wale mahufadhi wote wa hadithi. Rejea kitabu Tadhkiratul Huffadh. Anasema pia Ibn Hajar al-Asqalani, Az-Zuhri al-faqihu al-hafidhu al-muttafaqu ala jalalati. Ibn Hajar kwenye kitabu Taqribu At-Tahdhibu asema Az-Zuhri alikuwa ni msomi, alikuwa ni al-hafidhu ambaye amehifadhi hadithi nyingi, lakini pia wanawachuoni wa hadithi wamekubaliana kwamba huyu alikuwa si mtu mdogo, huyu alikuwa ni mtu mkubwa. Na yako maneno mashuhuri ya Alimamu Shafii yasema, laula zuhri la dhaati sunanu fil Madina. Alimamu Shafii asema kama sio Zuhri basi kuna hadithi nyingi zingepotea pale Madina, kwa sababu ukisoma kitabu Sahihul Bukhari hadithi nyingi utamkuta Zuhri ametajwa. Kwa hiyo ukisema Zuhri si mkweli, manake na hadithi zote au hadithi nyingi ambazo zimepokelewa na Zuhri zilizokuwa ndani ya Bukhari na nje ya Bukhari pia zisikubalike. Huku ni kumtuhumu. Na ndio maana Mashia wanatumia akili nyingi sana. Katika moja ya mbinu za Mashia wanazotumia kuzikataa hadithi za Mtume ni kuwatia dosari wale waliohifadhi zile suna za Mtume kwa kuwasambika majina mabaya, kwa sababu kama wakisema hawa watu ni waongo, manake na kile walichokibeba hakikubaliki. Lakini tusiende mbali sana. Ukisoma vitabu vya mustalahul hadithi, mfano kitabu Jamiu Shuruhi Muqaddimati Ibn Salahi, ambacho kitabu hiki kimeshereheshwa na wanachuoni wasiopungua wanne, akiwemo Al-Hafidhu Al-Iraqi na akiwemo pia Al-Hafidh Ibn Hajari na Al-Hafidh Al-Bulqini. Al-Hafidh Al-Bulqini katika ukurasa wa 84 wakati anataja zile sanadi ambazo ni sahihi mno, anasema na zile sanad ambazo ni sahihi, yani ukisikia hadithi wapokezi wake ni hawa, basi ujue hadithi hiyo ni sahihi. Ukisikia hadithi ameisimulia Az-Zuhri an Urwa ibn Zubairi ibn al-Awwami ibn Khuwailid al-Qurashi, basi ujue sanadi hiyo ni sahihi. Lakini pia ukisikia sanadi kutoka kwa Malik, kutoka kwa Zuhri, kutoka kwa Malik an Zuhri an Anasi, ujue hadithi hiyo pia ni hadithi, ujue sanadi hiyo ni sanadi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo wanawachuoni wenyewe wa hadithi wanazingatia kwamba sanadi itakuwa ni sahihi kama ndani ya sanadi hiyo kuna Az-Zuhri. Vipi leo huyu Zuhri awe muongo eti kwa sababu amesimulia hadithi ambayo inaeleza kwamba Abu Talib alikataa kutamka shahada? Kwa hiyo hadithi hii ni sahihi kwa sababu Zuhri mwenyewe, wanawachuoni wa hadithi wanaeleza kwamba katika sanadi ukikuta Zuhri yupo, basi ujue hadithi hiyo ni sahihi. Mfano, ukisikia hadithi imetoka kwa Abu Huraira halafu kutoka kwa Said ibn al-Musayyib, halafu kutoka kwa Zuhri, basi ujue hadithi hiyo sanadi yake ni sahihi. Na ndio Alimamu al-Bukhari riwaya nyingi za Zuhri ni kutoka kwa nani? Kwa Said ibn al-Musayyib, au baadhi ya hadithi alizozipokea. Sasa Zuhri anaanzaje kuwa muongo? Kwa hiyo hii ni nukta ya kwanza kuthibitisha uongo wa huyu Shia.
Hili la kwamba ati aya hii tuloisoma ambayo kwamba yanena ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina, asema hadha fihi ishkalun, hili lina ishkal ndani yake, lina mushkil na matatizo ndani yake. Lianna wafata Abi Talibi, kwa sababu kifo cha Abu Talib kanat bimakkata qabla alhijrati ittifaqan, kifo chake kilikuwa Makka kabla ya hijra kwa makubaliano ya wanazuoni wa tarikhi. Waqad thabata, na hakika imethubutu, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika mtume ata qabra ummihi, aliliendea kaburi la mama yake, lamma atamara, alipofanya umra, fastadhana rabbahu an yastaghfira laha, akamuomba idhni mola wake amtakie msamaha mamake. Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii. Wal aslu adamu takarruri nuzuli, na asili ni kwamba kuto kujirudia kule kuteremka. Katika maneno haya Ibn Hajar al-Asqalani tumepata kwamba anaeleza kwamba kusema aya hii ilimteremkia Abu Talib kuna mushkil, kwa sababu pia iko riwaya kwamba ati mtume alipolizuru kaburi la mamake na akamwomba idhni Mola wake amtake msamaha mamake, ndio iliteremka aya hii. Pia maneno haya ya mwisho kwamba ati aya hii ilimteremkia mamake mtume ama ilimteremkia mtume baada ya kuomba idhni kwa Mola wake amtakie msamaha mamake, la, hii pia ni batil. Maneno haya ya mwisho huko ya Ibn Hajar la ni batil. Kwa sababu gani? Kwa sababu tushaeleza katika vikao vile vya kueleza wazazi wake mtume kwamba wale ni ahlul fatra, ni watu ambao kwamba hawakutumiwa mtume, na Mwenyezi Mungu anaeleza katika Qur'ani hukumu ya hawa ni kwamba wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu watu mpaka tuwateremshie mtume. Sasa mama yake mtume alimteremshiwa mtume gani ama alitumiwa mtume gani wakati wake akamkaidi? Hakuna. Kwa hivyo maneno haya ni batil na ubatilifu wake tushaueleza sana katika vikao vile vya kueleza hukumu ya wazazi wake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hili ni batil. Lakini pia kwa hivyo sasa angalia, kuna kadhia mbili. Huku wasema ilimteremkia mtume alipotaka alipolizuru kaburi la mamake, huku tuambiwa imeteremka kwa nani? Kwa Abu Talib. Liweke akilini ile. Tukusomee riwaya nyingine ambayo kama ni sahihi. Imekuja katika Musnad wa Ahmad bin Hanbal mujalladi wa kwanza riwaya nambari 130. Kama alivyoikubali pia hiyo riwaya al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari mujalladi wa 8 sahifa ya 508 kutoka kwa Sayyidina Ali, an Sayyidina Ali alayhi salam qal, imepokelewa kutoka kwa Sayyidina Ali alayhi salam amesema, sami'tu rajulan, nilimsikia mtu, yastaghfiru liwalidayhi, akiwatakia msamaha wazazi wake wawili, wahuma mushrikani, hali yakuwa ni washirikina. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikalitaja hilo kwa mtume. Faanzala Allahu, akateremsha Mwenyezi Mungu, ma kana linnabii, mpaka mwisho aya hii, aya tuliisoma. Kwa hivyo hii riwaya, wa hadha hadithun sahihun, na hadithi ni sahihi ya kwamba sababu ya kuteremka aya hii Imamu Ali asema ni kwamba alimsikia mtu akiwatakia msamaha wazazi wake waliokufa hali ya kuwa ni washirikina. Alipomtajia hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola akamteremshia aya hii, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina. Na pia riwaya hii ni ameipokea alimamu Tirmidhi katika sunani yake hadithi nambari 3101, hadithi nambari 3101 katika Sunanu Tirmidhi. Riwaya hii imepokewa. Sasa kinachofahamika katika riwaya hizi tulizozisoma nini? Tunapata mafuhumu ya kwamba hizi riwaya zatupa elimu ya kwamba kisa hiki cha sababu ya kuteremka aya hii ni kisa ambacho kwamba mudhtariba.
Sasa sisi tueleze uhalisia wa kisa kisha tumjibu kwa mujibu wa vitabu. Imekuja katika sahihu ya Alimamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, lakini pia katika sahihi ya Alimamu Muslim. Anasema Al-Musayyib ambaye ni mmoja katika matabi akipokea kwa masahaba, anasema lamma hadhara Aba Talib alwafatu, pale ulipomjia umauti Aba Talib, dakhala alayhi Rasulullahi wa indahu Abu Jahlin wa Abdullah ibn Abi Umayya. Mtume aliingia nyumbani kwa Abu Talib. Mtume alipofika pale nyumbani akamkuta Abu Jahali na Abdullah ibn Abi Umayya. Faqala, Mtume akasema, ya ammi qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah, uhajju laka biha inda Allahi, nitasimamisha hoja, nitakutetea kwa neno hili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Abu Jahali wa Abdullahi ibn Abi Umayya, Umayya na Abu Jahali wakamwambia Abu Talib, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdil Muttalibi, hivi unataka kuipuuza na kuipinga mila ya mzee wako Abdul Muttalib? Falam yazala yukallimanihi, Abu Jahal na Umayya hawakumwacha kumzungumzisha Abu Talib hatta qala, mpaka mwisho Abu Talib mwenyewe akasema, huwa ala millati Abdul Muttalib, yeye yupo katika mila ya Abdul Muttalib. Kisha akafariki, kwa maana akafa katika mila ya wazee wake. Hadithi hii ipo kwenye Bukhari na Muslim. Faqala an-nabiyu, Mtume akasema, la astaghfiranna laka ma lam unha anhu, nitakuombea msamaha pale ambapo sijakatazwa. Mtume amwambia ammi yake, kashakufa. Mtume asema nitakuombea msamaha pale ambapo sijakatazwa. Fanazalat, ikateremka aya hii, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Allah akateremsha aya hii akasema, ma kana linnabii, haipaswi kwa mtume, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha watu waliokufa hali ya kuwa ni washirikina. Allah anamwambia mtume wake, mtume hapaswi kufanya hivyo, wala waumini hawapaswi kufanya hivyo, kwa sababu mtume yeye aliwaambia, alisema kwamba atamwombea msamaha Abdul Muttalib kwa sababu amekufa mshirikina. Hadithi ipo kwenye Bukhari, ipo kwenye Muslim. Kule hakuna hadithi za uongo jamani. Hadithi batil kama anavyosema huyu kwenye halaka yake, isikilizeni ile halaka yake, anasema hadithi ni batil. Hadithi batil manake hadithi ya uongo. Sahih Bukhari hamna hadithi batil, hamna hadithi batil, hadithi maudhu hakuna. Sasa aya hii ma kana linnabii ni kuwa aya hii kwa riwaya hii inaonyesha kwamba aya hii iliteremka kwa nani? Kwa Abdul Muttalib.
Kisha ikaja riwaya nyingine ambayo ipo katika Sunani ya Imamu Tirmidhi, hadithi ya Ali. Swahaba Ali asema, sami'tu rajulan yastaghfiru liabawaihi wa huma mushrikani. Swahaba Ali asema nilimsikia mtu mmoja akiwaombea msamaha wazazi wake wawili hali ya kuwa ni washirikina. Fakultu, nikamwambia, tastaghfiru liabawaika wa huma mushrikani, hivi unawaombea msamaha wazazi wako hali ya kuwa ni washirikina? Faqala, yule mtu akasema, istaghfara Ibrahimu liabihi wa huwa mushrik. Mbona Ibrahimu aliwaombea msamaha, alimwombea msamaha mzazi wake aliyekuwa ni mshirikina. Fadhakartu dhalika, nikaenda kulisema hilo lirasulillahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanazalat, ikateremka aya hii, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Kwa hiyo riwaya hii ya pili inaonyesha kwamba sababu ya kuteremka aya hii ni huyu mtu aliyewaombea msamaha wazazi wake wawili ambao ni washirikina. Baadaye habari zilipomfikia Mtume, Mtume akateremshiwa hii aya kwamba waumini pamoja na mtume wao hawatakiwi kuwaombea msamaha watu waliokufa wakiwa ni washirikina. Hii ni riwaya ya pili ambayo ipo katika Sunani ya Imamu Tirmidhi. Kisha imekuja katika Mustadrak ya Imamu al-Hakim, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud asema, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman ila al-maqabir, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka akaenda makaburini. Fajalasa ila qabrin minha, akakaa katika moja ya yale makaburi, yani akakaa kulielekea lile kaburi. Fanajahu tawilan thumma baka, akazungumza pale kwa muda mrefu kisha mpaka akalia. Faqala, Mtume akasema, innal qabra alladhi jalastu indahu qabra ummi, lile kaburi ambalo lilikuwa nimekaa pale mbele yake, nilikuwa nimesimama pale, lile ni kaburi la mama yangu. Wa inni stadhantu rabbi fi du'a laha, lakini mimi nilimwomba Allah anipe idhini nimwombee dua mama yangu. Falam ya'dhan li, hakuniruhusu. Fa anzala alayya, Allah akaniteremshia, ma kana linnabiyi walladhina amanu, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Mtume awaambia masahaba, Allah ameniteremshia aya hii kwamba mimi mtume pamoja na waumini wangu siruhusiwi kuombea dua watu washirikina. Sasa riwaya tatu zaeleza matukio tofauti tofauti, na ndani ya riwaya hizo imetajwa aya moja. Sasa tuchukue riwaya ipi? Majawabu ni kama ifuatavyo. Jawabu la kwanza, wanawachuoni wanasema inapokuwa kuna riwaya ambayo ipo, yani kunapokuwa na riwaya tatu au mbili au zaidi ya hizo, zote kama vile zinagongana, basi riwaya iliyokuwa katika Bukhari itatangulizwa zaidi, kwa sababu riwaya zilizokuwa katika Bukhari ni thika, zinaaminika zaidi kuliko riwaya zilizokuwa katika vitabu vingine. Hilo ni jawabu la kwanza. Jawabu la pili ni maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani aliposema la mania min taaddudi al-asbabi, hakuna zuio la sababu kuwa nyingi, hakuna zuio la sababu kuwa nyingi. Kama aya hii kuwa imeteremka katika sababu mbalimbali, imeteremka katika tukio la kwanza Mtume alipotaka kumwombea msamaha mama yake, ikateremka. Lakini jambo la pili, aya hii ikateremka katika tukio la Abu Talib. Lakini mara ya tatu aya hiyo hiyo Ikateremka katika tukio la huyo mtu aliyewaombea wazazi wake washirikina. Kwa Ibn Hajar al-Asqalani asema la mania min taaddudi al-asbabi. Na haya siyo masala mageni katika vitabu vya tafsiri. Mfano, katika vita ya Uhudi, baada ya kuuliwa kwa sahaba Hamza radhiyallahu anhu, na alifanyiwa ukatili mno, alikatwa katwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtazama Hamza vile alivyokatwa katwa, Mtume akasema la umathilanna bisab'ina minhum makanaka, wallahi nitalipiza kwa hiki walichokufanyia kwa watu 70 katika wao, na mimi nitawakatakata. Fanazala Jibril, Jibrili akaja akamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hii, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa au fahuwa khairul lisabirin. Aya hii inamwambia Mtume kwamba kama mtawaadhibu basi waadhibuni mfano wa vile walivyowaadhibu nyinyi, yani wafanyeni kama walivyowafanyia. Kwa hiyo aya hii iliteremka katika vita ya Uhud, lakini kuna riwaya zingine, mfano katika Musnad ya alimamu Tirmidhi, lakini pia katika Musnad ya alimamu al-Baihaqi na Musnad pia alimamu al-Bazzari, hadithi ya Abi Huraira. Lakini pia aya hii ikasimuliwa kwamba imeteremka pia Makka, katika fathu Makka pia aya hii iliteremka. Alimamu Zarkashi rahmatullahi alayhi katika kitabu Al-Burhan asema waqad yanzilu shay'u marrataini ta'dhiman li sha'nihi wa tadhkiran inda huduthi sababihi khawfa nisiyanihi. Asema Alimamu Zarkashi, kitu kinaweza kuteremka, manake aya inaweza kuteremka mara mbili kutokana na ukubwa wa jambo, na kitu kinaweza kuteremka mara mbili kuogopea kisije kikasahaulika kwa watu. Kama qila fil Fatiha, kama ilivyosemwa katika suratul Fatiha, nazalat marrataini marratan bimakka wa ukhra bil Madina. Suratul Fatiha iliteremka Makka na kuna muda iliteremka Madina. Kwa hiyo mpaka hapa sisi hatuoni hoja ya kusema kwamba kisa hiki si cha kweli, maana aya hii tuambiwe iliteremka kwa Abu Talib, mara tuambiwe iliteremka kwa Mtume alipomwombea mama yake, sijui kuteremka hii aya katika matukio matatu, hilo si jambo geni katika vitabu, kwa sababu matukio yote pia yanafanana. Abu Talib alikufa mshirikina, Mtume akasema nitakuombea msamaha, ikateremka hii aya, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haipaswi kwa mtume, haitakikani kwa mtume na wale walioamini kuwaombea msamaha washirikina. Lakini pia mtume alitaka kumwombea mama yake aliyekufa mshirikina, ikateremka aya hii, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Lakini pia aya hii ikateremka baada ya yule mtu aliyewaombea wazazi wake wawili waliokufa washirikina, ndio ikateremka pia aya hii ikikataza kitendo chake. Kwa hiyo Alimamu Zarkashi anasema wakad yanzilu shay'u marrataini ta'dhiman li sha'nihi wa tadhkiran inda huduthi sababihi khawfa nisyanihi. Aya inaweza kuteremka mara ya kwanza na mara ya pili pale ambapo jambo lawezekana limesahaulika kwa watu, inateremka Qur'ani kama Allah alivyosema, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Qur'ani ni ukumbusho kwako na kwa watu wako, na mtakujaulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo Abu Talib alikufa akiwa ni mushrik. Sitotaka kuleta hoja zingine, hoja zake hizi hizi ambazo atanukuu, sisi tutamjibu kwa hoja hizo hizo, kama alivyosema Hamza Radhiyallahu anhu aliposema kama Umar, injaa bisharrin qatalnahu bisaifi, akija kwa shari tutamuua na panga lake, hatutatumia mapanga yetu kumkata, tutatumia panga lake. Kwa hiyo si ajabu aya moja ikateremka katika matukio mbalimbali, na ziko aya nyingi. Miongoni mwa aya hizo ni wadhuha, miongoni mwa aya hizo wayasalunaka anir ruh,